Naam, kwa kweli taarifa yenye maswali mengi, lakini tuna imani kwamba uongozi umeweza kuona taarifa hiyo na tutaitarajia majibu kesho na kesho kutwa. Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kuwazawadi baadhi ya wanasiasa waliobwagwa katika uchaguzi wa mwaka 2017 kwa kuwapa nafasi za kuhudumu katika bodi za halmashauri na mashirika mbalimbali ya serikali.
Naam, hatua ya Rais Kenyatta inaonekana kujaribu kuzima tetesi za kisiasa zilizoleta mgawanyiko mkubwa baada ya uchaguzi na haswa katika ngome yake ya kisiasa katika maeneo ya Mlima Kenya.
Na aliyekuwa mbunge wa Dagoretti Kaskazini ambaye alibwagwa katika uchaguzi uliopita sasa amepewa wadhifa wa mwenyekiti bila majukumu katika mamlaka ya kitaifa kuhusu uwekezaji, huku Jamleck Kamau aliyebwagwa katika mchujo wa ugavana wa Murang'a akitajwa kama mwenyekiti wa ustawi wa mito ya Tana na Athi.
Aliyekuwa seneta wa Taita Taveta Dan Mwanzo naye ataongoza huduma za feri, huku Julius Malombe aliyebwaga kwenye ugavana wa Kitui na akiongoza shirika la kitaifa kuhusu vyanzo vya maji.
Na Nicholas Gumbo ambaye alikosa ugavana Siaya naye atakuwa mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta, huku aliyekuwa mbunge wa Maragua Elias Mbao akipewa jukumu la kuongoza baraza la shirika la NEPAD nchini.
Rais Kenyatta kadhalika amewapa kazi kwa miaka 3 zaidi mwanasiasa Franklin Bett, mkewe seneta wa Baringo Zahra Moi na shemejie Victor Pratt kuongoza shirika la AFC, taasisi ya utafiti wa utalii na mamlaka ya malipo ya uzeeni mtawalia.